Mheshimiwa, tunaendelea. Mambo ya ndani ya nchi, Mheshimiwa Halima Ali Mohamed.
Kwa mujibu wa ibara ya 19(1) ya katiba ya nchi, kila mtu anayo haki na uhuru wa kuamini dini aitakayo. Je, ni kwa nini wanawake wa Kiislamu wanapovaa hijab wanavuliwa na maafisa usalama wanaume? Naibu Waziri Hamad Masauni anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Halima Ali Mohamed, mbunge wa viti maalum kwa kufuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, si kweli kuwa wanawake wa Kiislamu wanapovaa hijabu na ama nikabu wanavuliwa na maafisa wanaume wa jeshi la polisi. Aidha, jeshi la polisi linafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoliongoza jeshi hilo. Kwa mujibu wa PGO 103(1) ambayo inasema malalamiko yote dhidi ya polisi lazima taarifa itolewe mara moja kwa mkuu wa eneo na hatua za uchunguzi, upelelezi hufanyika kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niombe wananchi hususan wanawake pindi wanapofanyiwa vitendo kama hivyo kupeleka malalamiko yao polisi au kwenye mamlaka nyingine husika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Mheshimiwa Halima.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu ambayo hayaridhishi aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba sasa nimuulize masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa wanawake wanaposafiri na kupitia bandarini aidha kwenda Zanzibar au kutoka Zanzibar kuja zao Dar, wanavuliwa nikabu kuanzia katika geti la bandari. Na kwa kuwa wanawake hawa wanapata manyanyaso na lugha za kejeli, sasa je, nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, yuko tayari sasa kupokea ushahidi? Lakini swala la pili ni kwamba wapo wanaume wanaovaa mavazi na wakajipamba kujifananisha kama wao ni wanawake. Je, serikali ina mpango gani ya kuwachukulia hatua wanaume hawa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Halima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimezungumza katika jibu langu la msingi kwamba kama kuna matukio yote ambayo yameonekana kukiuka sheria za nchi ikiwemo ile ambayo amelizungumza, na kama ushahidi upo waulete, tutafanya kazi. Ingawa nikiri kwamba kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano tulifanya ziara katika bandari ya Zanzibar, tuliona kwamba utaratibu ambao unatumika katika kusachi wa abiria sio mzuri, na bahati nzuri tulikuwa na naibu waziri wa miundombinu wa Zanzibar, na hilo tumelizungumza na serikali italifanya kazi karibuni, utaratibu ule utabadilika. Hata hivyo, binafsi sikushuhudia wala kupatukia malalamiko yote juu ya yale ambayo amezungumza Mheshimiwa mbunge, lakini kama hapo na ushahidi upo, basi tutafanya kazi. Kwa sababu swala lake la pili kwamba kuna wanawake, wanaume wanavaa mavazi ya kike na wanaume wanavaa mavazi ya kiume. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafsiri ya mavazi ya kiume na kike nayo ni tafsiri pana, maana suruali ni vazi la kiume, sijui tuliite la kike, mwanamke anavaa, mwanamume anavaa. Kwa hiyo nadhani kwamba sidhani kama kuna tafsiri sahihi ya kusema hivi ni mavazi ya kiume na hivi ni ya kike, ili serikali iingilie katika uhuru wa wananchi kuamua jinsi gani wanataka kuvaa, uhuru wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona swala lake hili linahitaji kidogo kwenda kidogo kwa undani zaidi na kulifafanua. Limekosa ufafanuzi, kwa hiyo linakosa majibu ya uwazi moja kwa moja.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Idi Mpakate, Rahim Idi Mpakate.
Katika upande wa kusini mwa jimbo la Tunduru Kusini, wananchi takribani 200 wa Tanzania na Msumbiji huvuka mto Ruvuma kila siku kutafuta mahitaji yao. Je, serikali ina mpango gani wa kuweka kituo cha uhamiaji? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamad Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Raimu Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikifanya juhudi za kuhakikisha kuwa inasogeza huduma karibu na wananchi, ikiwa ni pamoja na huduma za uhamiaji. Katika kutekeleza hilo, wilaya zilizo nyingi ikiwemo Tunduru zina ofisi ya uhamiaji. Aidha, serikali inatambua umbali mrefu wa takriban kilomita 90 uliopo kutoka vijiji vya Makando, Kazamoyo na Wenje kutoka mjini Tunduru zilipo ofisi za uhamiaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua hilo na uhitaji wa huduma za uhamiaji katika vijiji hivyo ili kuwezesha wanakijiji kuingia na kwenda nchini Msumbiji kihalali, tunafanya ufuatiliaji ili kujua gharama za kufungua ofisi za uhamiaji katika kijiji cha Makando. Kwa kuanzia, ofisi hiyo itahudumia vijiji vya Kazamoyo na Wenye ili kuwezesha kuvuka mpaka kihalali. Tunaomba wananchi na Mheshimiwa mbunge kuwa na subira kwa kuzingatia kuwa swala hili linahitajika kutengenezewa fedha, kutenga fedha bajeti.
Mheshimiwa Idi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa serikali imetambua urefu mkubwa uliopo kutoka ofisi ya uhamiaji ilipo mpaka Wenje, Makande na Kazamoyo, na kwa kuwa wananchi hawa wa maeneo haya hawana uwezo mkubwa wa kuweza kufuata huduma hii ya uhamiaji zaidi ya kilomita 90 ziliko ofisi, na kwa kuwa serikali inakosa mapato kutokana na tozo zinazotolewa kwenye hati hizi za kusafiria, je, kwa nini serikali hauoni umuhimu kwa sasa wa kuweza kutoa huduma hii kwa njia ya mobile ili wananchi hawa waweze kupata huduma hii kutokana kwa haraka? Swali la pili, katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru ofisi ya uhamiaji ina gari ambalo kwa muda mrefu ni mbovu, halina huduma yoyote katika maeneo yote yaliyokuwepo. Je, serikali ni lini itatoa gari kwa ajili ya kurahisisha huduma hii ili wananchi wale wahudumiwe kwa urahisi zaidi?
Asante Mheshimiwa Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili nyongeza ya Mheshimiwa Mpakate, mbunge wa Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kukosa mapato serikali si hoja kwa kukosekana kituo karibu na mpaka, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji namba 54 pamoja na kanuni zake mwaka 2015 inaeleza kabisa kwamba ili mtu aweze kuvuka kutoka nchi yetu na kwenda nchi nyingine anahitaji kuwa na nyaraka za aina tatu, aidha pasipoti ama hati ya dharura ya kusafiria ama kibali maalum. Kwa hiyo kwa mwananchi yote ambaye anahitaji kuvuka lazima apitie katika njia hizo, whether ofisi ipo katika mpaka, whether ofisi ipo katika wilaya ama ofisi ipo katika mkoa.
Afya, Maendeleo ya Jamii.
Kwa hiyo naona ni hoja ambayo si sahihi, na naomba Mheshimiwa mbunge aendelee kuwasisitiza wananchi wake juu ya umuhimu wa kuweza kutii sheria za nchi yetu ili kuepusha uvukaji wa mipaka kiholela na kuhusisha serikali mapato.
Sasa namwita mtoa hoja Mheshimiwa Ummy Waziri wa
Lakini swala lake la pili kuhusiana na gari, ili Mheshimiwa Mwenyekiti naomba Mheshimiwa mbunge atuachie tulichukue.
Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ahitimishe hoja yake.
Kwa sasa hivi hatuna gari za kutosha kwa wahamiaji, lakini pale gari ambapo zipatikana tutaangalia na changamoto nyingine za maeneo mengine na vipaumbele vilivyopo ili tulizingatie na kuchukua hatua stahiki.
Karibu Mheshimiwa Waziri.